السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. وما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا، وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا، ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, katika mukaddima niloanza hivi sasa, wanawachuoni wanamsifu mtume wetu, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa nguvu alizokuwa nazo na ushujaa wake Nabii Allahi Musa. Nabii Musa alikuwa na nguvu, anaweza kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, mtu mmoja anabeba. Na hata siku moja alishawahi kumpiga mtu ngumi moja, fawakazahu Musa faqadha alayhi darba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja tu akaua mtu, si mchezo. Kwa hiyo ngumi moja ya Nabii Musa tamathilisha na ngumi za watu 10, ngumi moja.
Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq kuna jiwe sahaba walikuwa wanashindwa kuling'oa, na yeye akasema ana nazilun, niachieni mimi. Walishindwa kuvunja, akapiga kidogo tu likapasuka pasuka vipande, likaacha njia. Akasema tushaifungua Kisra sasa na Sham kwa ujumla wake. Wa shafaqata Harun, hata ule upole wa Nabii Allahi Harun amepewa. Nabii Allahi Harun kakake Musa alikuwa mpole na ana huruma, na hata siku moja Nabii Allahi Musa alimkemea kaka yake na kumkunja ndevu zake akiambia, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, watu wanafanya hivi huji kuniambia kwa nini bwana? Akasema, Musa, uliniambia nisiondoke. Alikuwa akishika na kukamata amri, nilikuwa nasubiri uje tuamue, na ningekuja huko mambo yangeharibika zaidi, kwamba huruma zako zimevuka mpaka sasa. Ndio maana alikuwa akiitwa katika vitabu vya sira mtu mwenye kupendwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra huko alisema alimkuta mtu muhibbib, mwenye kupendwa, amezungukwa na watu akiwa anawapa qasas, simulizi, Nabii Allahi Harun. Upole huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa. Tahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun wa azmata Suleiman. Hata ule utajiri wa Nabii Allahi Suleiman kapewa, lakini adhama yake yeye mtume hazikuwa pesa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje majabali tuyafanye dhahabu utajirike Muhammad? Hakukubali, na angekubali angemshinda Nabii Allahi Suleimani hivyo Akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allahu wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, taka niwe mtume siku moja nakula namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kula huko, siku nyingine nibaki na njaa nipate tafkir dhikrayati kumkumbuka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa iqdama Daud, hata ule ushujaa wa Nabii Allahi Daud alipewa katika vita. Kana yatakaddamu aljaish, akisonga mbele katika vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayube balagha alula bikamalihi kashafa duja bijamalihi wa azmati jamia khisalihi sallu alayhi wa alihi. Ndugu zangu Waislamu, mada nilokuja nayo ni mada muhimu kweli kweli, na ndo niliandaa. Ni mada ya hekima na busara katika kazi ya da'wa. Falamma balagha shuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kila nabii ukimsoma alivyofikia umri huo na akaustawi, tulimpelekea hekima mwanzo na elimu. Elimu na busara, elimu na hekima ni vitu vinaenda kwa pamoja, na kikikosekana hiki hakuna kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anampa maneno ya sawa, maneno ya busara, man yasha, anayemtaka. Pewa hekima, faqad utiya khairan kathira.
Basi huyu amepewa kheri nyingi. Walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkur lillah. Walaqad, ukiona maneno yakiingia hivi ujue kuna kiapo hapo. Walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkur lillah. Ulama tafsiri asema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mwenyezi Mungu haapi na vitu vidogo, anaapa na vitu vitukufu, anaapa na mambo makubwa. Innal adhaima kufuhal udhama, na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa tu. Sasa hapa kuna mambo makubwa, hakika tumempa mzee mmoja aitwa Luqman hekima. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luqmani makana nabii, hakuwa nabii huyu wala hakuwa rasul, ni mja tu katika waja wa Mwenyezi Mungu, lakini mpaka ndani ya Qur'ani sura imepewa jina lake, Suratul Luqman. Ukifungua mashafu unaikuta hii sura kwa hekima na busara alizopewa na Mwenyezi Mungu. Na nini hasa hekima? An ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi au fi zamanin yanbaghi. Maana ya hekima ni kulifanya jambo lifaalo wakati ufaao na likapelekwa kwa afaaye. Bilaks, unaweza ukafanya jambo lifaalo lakini sio jambo la kufanywa au la kusemwa kwa wakati huo, ukawa umeharibu, ukawa umeharibu kabisa. Na leo hekima na busara zimepotea. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati lhasana. Mtume mbia waite watu kuwaelekeza katika njia ya Mola wako bilhikma, kwa maneno ya busara, kwa maneno ya hekima. Alafu baada ya hekima na busara, na mawaidha yenyewe yawe mazuri. Ndani ya mawaidha huruhusi kutukana watu. Idhhaba ila firaun faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwenyezi Mungu unanituma niende kwa Firaun, basi rabbi shrah li sadri, nikunjulie kifua changu ya Rabb, wayassir li amri, na hili jambo lenyewe lifanye liwe jepesi, sababu mafirauni duniani wengi, si huyu, lakini hawa tahamakia walidai utume tu, lakini huyu fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Huyu alijiita Mungu kabisa. Mimi kwa mara ya mwanzo katika walinganizi unanipeleka kwa mtu kadai uungu? Hili jambo lifanye jepesi. Si jambo jepesi hili kunituma kwa jabbar kama huyu, mtu hatari huyu. Pamoja na uhatari wake, Mwenyezi Mungu anasema idhhaba, sasa wewe na ndugu yako nendeni mpaka kwa huyu bwana huyu, faqula lahu qawlan layyina, msimtukane, msimbeze, msimdharau, msalimieni, mpeni heshima yake. Ndani kwake msiingie kama fidifosi, gonga mlango kwa adabu na subiri akuitikie. Huu ni upole wa Mwenyezi Mungu na usulubu tunaoneshwa katika kazi ya dawa, kwenda kwa mtu mbaya kabisa.
Faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Amepewa adhabu ya watu wa mwanzo na wa mwisho, na Mungu asema hayo ni maonyo kwa kila mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuonesha ubaya wa mtu huyu kutaka kuchukua cheo cha Mwenyezi Mungu. Hata Ibilisi hajafika sehemu kama hizi. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khairun min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ugomvi wa Ibilisi na Mwenyezi Mungu, kumbukeni nilivyokuumbeni nikakutieni sura, kisha nikawaambia malaika wote pamoja na huyu Ibilisi maluni, msujudieni Adamu kumpa heshima yake. Wakasujudu malaika wote, na Adamu akaona watu wote wameporomoka kusujudu, mmoja amesimama kama mlingoti, jini huyu Azazil. Mwenyezi Mungu asema ma mana'aka alla tasjud, kwa nini wewe husujudu huporomoki? Akasema ana khairun min. Wallahi hizi ni dharau za waziwazi ya Rahman, huku ni kunidharau mimi hasa. Juzi juzi kijana huyu kaumbwa matope, udongo tu, amefinyangwa finyangwa tofali hili, leo mimi naambiwa nimsujudie. Ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, si matope tu haya, tini lazim, siwezi kumsujudia, wala si kwa ajili yako wewe nitakusujudia, lakini huyu siwezi kumsujudia hata siku moja. Na nikipewa eti mimi nimpe heshima, la uhlikanna, nitamwangamiza tu. Na kama mwendo utaenda eti tumheshimu kiumbe alokuja baada yetu sisi, lau asiyanna, mimi na maasi, lakini ya Rabbi mimi nakuheshimu wewe, lakini kwa huyu mimi siwezi. Mwenyezi Mungu asema ondoka, innaka anta rajim wa alaika laana, juu yako una laana zangu nyingi mpaka siku ya Kiyama. Hapo tu amepata dhambi nyingi sana, amefukuzwa peponi, amelaaniwa kila siku, kila audhu billahi minash shaitani rajim. Kitaka kupanda gari lako, audhu billahi minash shaitani rajim, audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Analaaniwa tu kwa kuto kumsujudia kiumbe. Leo Jazar Firaun anasema ana rabbukumul ala, huyo anayesujudiwa mwenyewe ndo mimi jamanini. Sasa Nabii Musa anapewa usulubi wa hekima na busara, anaambiwa nenda mpaka kwa Jazar Firaun, ukifika faqula lahu qawlan layyina, kampe maneno mazuri, kampe maneno ya sawa, kampe maneno ya busara, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Anaweza akakumbuka yeye ni binadamu, anaweza akaogopa akarudi nyuma. Msimtoe kwa maneno yenu katika dini, katika maneno yenu muingizeni katika dini. Na Nabii Musa katika dawa alizozizungumza nyingi asema wassalamun ala man ittabaa alhuda. Aliongea mengi hiwaru na Jazar, wassalamun ala man ittabaa alhuda, na kuhakikishia wallahi utapata amani, utafutiwa madhambi yako yote na Mwenyezi Mungu endapo utafuata huda, uongofu, utafuata Uislamu. Sawa, alitaka kujua faman rabbukuma ya Musa faalta alladhi kunta faalta wa anta minal kafirin, uliua mtu wewe Musa, mtu mbaya we, leo unajinadi wewe ni mtume. Faman rabbukuma ya asa, Mungu wenu nyi hasa ni nani wewe Musa, mpaka wewe utakasi tukuamini wewe, wewe umekuwa nani wewe? Akaeleza rabbuna alladhi, Mungu wetu ni yule kafanya kadha kadha kadha, kisha akafanya hivi kadha kadha kadha, akafanya da'wa ar-rububiyya, ulezi wa Mwenyezi Mungu.
Wa huwa tauhidullahi biaf'alihi ila ibadihi, ni tauhidi ya Mwenyezi Mungu kwa vitendo kwa waja, anavyotupa riski, anavyotufisha, anavyotuhuisha, wa inzali lghaithi wa tadbilu lumur, mvua zinavyonyesha. Akamtajia yote haya alainike lainika, lakini hakumtukana. Na leo biidhnillahi lkarim tulipanga kuzungumzia hekima katika kazi ya ulinganizi. Hii ndio ilikuwa mada yangu, ni mada pana sana, lakini inshallah tuiweke hii hakiba, kwa sababu wakati tunakuja njiani ndani yetu tulikuwa na mzee wetu tumeongozana naye kama amiri wetu, nikamfanyia challenge moja kwamba leo tukaongee nini huko, akasema tukazungumze kisa cha Nabii Allahi Musa. Sasa kwa sababu wazee ni dawa na hapa bado ni petu hapa, inshallah ili darsa litaendelea au linaweza likaendelea msikiti wa kesho, Masjidi Jihad. Darsa la hekima na busara ni jambo muhimu sana. Tuzungumzie habari ya Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wanawachuoni wanasema qissatu Musa madhkurina fil Quran, kisa cha Nabii Allahi Musa kimesimuliwa ndani ya Quran. Akthar min 70 mawdhi'a dhukira qissa Musa, kimetajwa kwa wingi zaidi ya mara 70, au wengine nasema 73 mawdhi'a, sehemu 73 kimetajwa ndani ya Qur'ani kisa cha Nabii Allahi Musa. Lakini habari ilivyo ikisimuliwa, maanake utakikuta kimeanza sura za mwanzo, sura za katikati, sura za mbele. Yani unakikuta ukisoma huko ndani ya Qur'ani kimeelezwa, na ukifika huko katikati kipo, na hata sura ndogo hizi za juzuu ya amma utakuta katika sura Naziat Mwenyezi Mungu anasema hal ataka hadithu Musa, hapo napo kimesimuliwa. Sasa habari kwa kawaida ikirudiwa rudiwa huwa inakuwa inachosha, Lakini sio habari na simulizi za ufundi wa Qur'an. Qur'ani ina mathani, unakuta jambo linaelezwa hapa, ukilikuta mbele lile lile linaelezwa kwa njia nyingine na kwa habari nyingine na kwa mafundisho mengine na kwa utamu mwingine wa zaidi. Hii Qur'ani ndio ilivyo miujiza yake. Kwa hiyo kimesimuliwa, lazima tumtaje Nabii Allahi Musa. Nafikiri ni mtume wa 13 katika mtiririko wa Al-Qur'an Al-Karim, kama nitakuwa sijakosea, Mtume wa 13 katika wale mitume 25. Lakini kisa cha Nabii Allahi Musa yanqasimu ila qismain, kina pande mbili, kina pati 1 na kina pati 2. Kuna kisa Musa maa Firaun wa kisa Musa an qaumi. Kipo kisa cha Nabii Allahi Musa pamoja na Firauni. Huu ni mkanda mrefu sana, na leo nafikiri tutaanzia huo. Lakini pia kuna kisa cha Nabii Allahi Musa yeye na watu wake Bani Israili, na huo ni mkanda mpya mwingine nao mkubwa sana. Firauni ni nani Waislamu? Mtu yoyote yule ambaye ametawala pande hizi za China anaitwa Kisra, na mtu yoyote alotawala pande za Italy, Rome, anaitwa Kaisar, na mtu yeyote alotawala pande za nchi ya Kahara, Egypt, Misri, huyu anaitwa Firaun. Huyu anaitwa nani? Firaun. Kwa hiyo Firaun ni lakabu tu, lakini sio kwamba ndio jina la Firauni yule wa Musa. Tukisomeshwa kesho, itakuwa kesho, kesho kutwa mwezi 26 kuamkia 27, kuna tukio la Isra na Mi'raj. Tuliona katika kisa cha Isra, Bwana Mtume sallama alifika pahala wajada riha tayyiba, akakuta pahala pana harufu nzuri, harufu njema.
Akaambia mwalimu wake Jibril alayhi salam, ma hadhihi raiha ya Jibril, hii harufu ya kitu gani njema? Akaambia hadhihi raiha ma shatat bint Firaun wa auladaha idh saqatat almisht faqalat bismillahi ta'isa Firaun. Anasema hii Firauni, hii harufu bwana ni harufu ya binti anayemsuka, ya mama au ya msusi anayemsuka binti wa Firaun na watoto wake. Hebu nipe kisa chake, ilikuwaje? Ilikuwa kadha kadha. Wakati anamsuka binti huyo, lilidondoka lile shanuo lile, akaliokota akasema bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu amehiliki, ameangamia, amedamirika huyu Firaun. Hakuwa yule Firauni wa Musa. Kwa hiyo mtu alikuwa pale Masri anaitwa Firauni, na wengine wanasema Firauni huyu wa Musa tena jina lake zuri anaitwa Walid ibn Mus'ab. Angalia jina lake zuri. Na mtu akitawala hapa Ethiopia anaitwa Najash, An-Najashi. Firauni wa Musa, kwa kifupi, maana ya Firauni mkimbizi. Na huyu alitokea asilia yake nchi ya Yaman Saba, akaja mpaka hapa Masri kutafuta kidogo maisha, na maisha yake yalikuwa ya hatari. Kwanza alikuwa anauza bitikh au batikhun, matikiti alikuwa anauza, biashara yake, mchuzi, anahangaika. Na maumbile yake hakuwa mtu mrefu, alikuwa mnene, lakini alikuwa mtu mfupi maumbile yake, na alikuwa mtu mweusi, hakuwa pia mtu mweupe Firauni. Na asili wa Yamani pia wengi wengi wana kalakala weusi weusi. Lakini baadaye akaona biashara yake hii ni ngumu, akafanya mchezo mbaya, akawa anauza sanda. Na sanda hizi anavyoziuza hata hanunui dukani. Akiona maiti kishaenda zikwa, basi naye anasema leo wa moto moto na hii sanda mpya hii. Anaenda usiku, anafukua, anauza ile sanda kwa mara ya pili. Akimuuzia mtu anavingirishwa sanda, anaenda kufukua maiti, anamsimanga. Ufikiri una hela za kulalia sanda kama hii? Ndugu zako wenyewe maskini wamenunua kwa bei rahisi, lete sanda yangu, lala uchi hivyo hivyo. Jazar Firaun. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi na hata mbaya pia. Watu wengine wanaanza mapema, dalili ya mvua ni mawingu. Basi siku hizo Jazali Firauni akakamatwa na serikali ya pale kwa mchezo wake wa kufukua maiti. Alivyosogezwa mbele pale, ataka kuhukumiwa sasa na serikali hii ya Masri. Lakini wakafanya fikra, wakamkuta kashapata pesa. Wale viongozi wakasema, lakini umewezaje wewe kuwa na fikra peke yako? Onekana mtu we mjanja sana wewe, umewezaje kuwa na akili hii hasa mpaka unajipatia pesa bila ushuru, bila chochote? Huna cha TRA, huna mapato, huna chochote, umewezaje? Ni mjinga hasa, lakini una mbinu katika ujinga wako. Wanasema kujiongeza, naye akajiongeza, akaambia, bwana mkubwa, mimi hata usinihukumu, mimi nina mambo makubwa. Ungenisogeza karibu ukanifanya mshauri wa hii serikali yako, ungeona ingeenda mbali kiuchumi, ingefanya kadha wa kadhaa. Allah akaona, hebu ngoja tumtumie pengine. Akawa mshauri, ushauri, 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 ushauri. Mara baadaye waziri, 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 makamu, makamu, baadaye ndio kishakuwa mwenye nchi tena baadaye. Usione mtu akiwa presidenti kwamba ndo siku hiyo hiyo tu ashapitia ubunge kidogo, waziri kidogo, basi ndo mfano wake mpaka akapata makucha ya kutawala nchi ile pale ya Masri.
Alivyokalia kiti hiki, system ya utawala wake ilikuwa si nzuri, ilikuwa ni mbaya. Kabila yake huyu si Mwarabu, kabila yake huyu si Bani Israili, kabila yake ni Qibti, Aqbat, na hili ni kabila kutoka nchi ya Yaman, Maqibti. Sasa Mwenyezi Mungu anasimulia katika Suratu Qasas, asema inna fir'auna ala fil ard wajala ahlaha shi'a tadhifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Asema inna fir'aun ala fil ard, hakika ya Firaun alileta kiburi na jeuri katika mgongo wa ardhi. Wajala ahlaha shi'an, na akawagawa watu wake matabaka. Wanasema wagawe upate kuwatawala wafanyakazi, ili system ya kuwatawala wagawe, wagombanishe. Huyu mpe cheo cha usalama kidogo, kwamba ukiona fulani anazungumza njoo unaambie, hawatoelewana. Na akikwambia unaambia we fulani, si unaona fulani kaniambia hivi, atamchukia yule, watajenga chuki, itakuwa ni faida kwa bosi wao. Kwa hiyo wanasema wagawe watawale, sistimu mbaya ya kugawa watu. Wajaala ahlaha shi'an, akaweka watu wake mafungu mafungu. Yastadhifu taifatan minhum, akawa ananyongesha kundi miongoni mwao, na wengine anawapa favor fulani, nafuu fulani. Maanake we usipande gari, kapande gari ile, mfano wake. We usile hiki, ngoja kwanza wakishamaliza kula hawa na nyie mtakula. Yastadhifu taifa. Sasa alipopata uongozi bwana mkubwa, cha mwanzo kabisa akawaita kwa wingi wale ndugu zake Makipti wale Aqbat, alivyoingiza katika nchi ya Misri kwamba sasa hivi sasa hawa Arabu tunatoa, hawa Bani Israeli hapa wakufukuzwa tu, ingieni hapa. Akawa anawaingiza kwa wingi, tutawaonesha sisi ni kina nani. Walivyoingia pale, hata hawana elimu za kuendesha nchi, kila mmoja akampa madaraka. Mwenyezi Mungu anasema yastadhifu taifa, akanyongesha kundi miongoni mwao. Mani alladhina studhifuna, ni wakina nani waliofanyiwa unyonge huo? Hum Banu Israili, ni hawa wazao Bani Israili. Wao walipewa kazi kufagia barabara, kubeba mizigo na kupakua. Zile kazi za kidhalili walipewa wao na mabwana, maanake aliwafanya wengine mabwana, wengine watana. Kwa hiyo Aqbat walikuwa ni mabwana wote, na wazao wa nchi yao, dhulma kubwa, wakawa wote hawa ni watana, wanawatumikia. Kizazi cha mitume hiki kikaingizwa katika laana ya dhiki namna hii. Kana yudhabihu abnaahum, Mwenyezi Mungu akaongeza kana yudhabbih kwa shadda nzito, alikuwa akichinja sana watoto wao. Maanake kuchinja huku ni kwa unyama, asubuhi mpaka jioni, wiki nzima, mwezi, kuchinja kwenda mbele. Ingekuwa ni kuchinja kwa bahati mbaya, angalau ilikuwa kana yadhbahu abnaahum, lakini yudhabihu, uchinjaji mbaya. Sinaona Nabii Allah Ismail alipoambiwa na babake, mimi nataka anni adhbahuka, kuchinja, hakuambia udhabihuka. Kwa hiyo yudhabihu, anachinja. Wayastahi nisaahum, na anawapa staha watoto wa kike, hawachinji. Kwa nini hawachinji watoto wa kike? Na kwa nini anawachinja watoto wa kiume? Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna firaun raa fi manamihi nara, siku moja Firaun katika usingizi wake aliota akaona moto mkubwa, taati min indi baitil maqdis, Moto huu unatokea Palestine, Baitul Muqaddas. Watahriqu dura alqibti walmisriyun watatruka dura banu Israil. Ule moto ukawa unaunguza nyumba za wale akbati wote. Utafikiri moto una akili, umetumwa, unachagua, alafu ukikuta nyumba ya Bani Israili ya Masri inaacha, na nyumba zao zilikuwa zimekaa pamoja pamoja. Akaamka katika njozi hii, akawaita washauri wake, mawaziri wake, akaambia laqad raaitu ruya asaatni, nimeona ndoto ya ajabu leo imeniogopesha. Nimeona kama kuna moto unakuja unaangamiza nyumba zetu sisi tu, lakini hao watwana wetu wanaachwa. Ili jambo si zuri hili, hebu nipende tafsiri yake. Na washauri wake walikuwa wanga na wengine walikuwa wakijua kuangua ndoto zile, wakaitafsiri ile ndoto, wakasema hii ndoto inasema sayuladu ghulamun min bani Israil, atazaliwa mtoto katika hawa Bani Israil tunaowatesa sasa hivi. Wasayantahi mulkuka biyadihi, na ufalme wako utakatika mikononi mwake siku moja tu. Sema hii hatari hii. Na wengine wakasema si ndoto, ila wale Bani Israil vile walipokuwa wakiteswa, kupigwa, kunyongwa, kuuawa bila ya haki, walikuwa wakisomeshana historia wenyewe kwa wenyewe, kuanzia mababu na mababu na vizazi, kila mmoja anampa mwenzie, soma hiyo historia yao. Ilikuwa ya siri, walikuwa wakisomeshana, wasema sayuladu ghulamun min indina, wazee wetu wa zamani walituambia hivi, na tuteswe tutakavyoteswa, lakini haya mateso yana mwisho. Yupo mkombozi, atazaliwa mtoto kupitia sistimu yetu sisi, kupitia kabila yetu sisi. Wasaufa yakunu khlasu min indihi, na ukombozi utatokea mikononi mwake siku moja tu, sitakombolewa. Wanapeana faraja na subira, kisubirishana, ya qaumi isbiru, subirini jamanini. Sasa ni siri siri, wanasema leakage, ikavuja siri mpaka ikaenda kwa huyu bwana mkubwa Firaun. Akasema kumbe hawa mabwana wana system hii, kumbe kuna kitu anakitarajia hiki. Mal ilaj, sasa tufanye nini haya yasitokee? Akasema lazima wachinjwe watoto wa kiume. Kana yudhabbihu abnaahum wayastahi nisaahum, akaanza kuchinja kuchinja kuchinja, yani vile wanavyochinjwa mpaka ikafikia hatua sasa watoto hakuna, kila anayezaliwa anachinjwa. Hawa akbatu wenyewe wakamfuata Firauni wakamwambia, sikiliza bwana, kwa kweli hivi unavyowachinja wataisha, watakuwa hawazani, watapotea. Na wakishapotea nani atakayefanya kazi za kupakua mizigo na kubeba na kufagia mabarabara, kusafisha vyoo na kuvitapisha? Nani atafanya kazi hizi? Wataka tufanye sisi? Sisi hatuwezi, sisi hatuwezi. Sasa tufanye nini? Anasema mwaka huu chinja na mwaka huo mwingine waache wapate kuzaana. Hapa Mwenyezi Mungu asema innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu waj'alahum a'imma waj'alahumul warithin. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardh, na sisi tunataka tuwaneemeshe wale ambao wamenyongeshwa katika ardhi. Wanaj'alahumul aimma, na tuwafanye wao ndo maimamu, yani ndo warithi wa kila, tuwafanye viongozi wao. Wanaj'alahumul warithin, na tuwafanye ndo warithi wa kila kilichokuwa kizuri katika mgongo wa ardhi. Wanuria Firauna wa Hamana, na tumuoneshe Firaun na Hamana na askari wao yale waliokuwa wakijitahadharisha nayo yatapita tu. Kwa hiyo mwaka huu tuchinje, mwaka ujao tuache. Wanasema mwaka wa kuachwa watoto Akazaliwa Sayyidina Harun ibn Imran ambaye huyu ni kakake Nabii Allah Musa, naye ni nabii. Kwa hiyo hakupata mashakili yoyote. Lakini mwaka wa kuchinjwa ndio mwaka aliozaliwa Nabii Allah Musa. Na hapa kuna masala kidogo hapa. Mamake Musa amefikia saatul makhadha wa qabilatun amamaha, amefikia muda wa ujauzito umemkamata, ndo ataka kujifungua, mtoto yupo kwenye shingo hapo, na askari mpelelezi, mjumbe yule wa nyumba kumi yuko pale, wamemzunguka mama yake Nabii Allahi Musa. Hapo anasubiri kwa hamu kwamba atazaa mtoto gani huyu, atazaa mtoto wa kiume tuchinje hapa hapa. Mama analia, ambia wewe usilie, wewe zaa, sitaka tunyonge mara moja. Angalia ukatili wa hali ya juu huu. Innahu kana minal mufsidin, alikuwa mfisadi mkubwa huyu. Lakini tukikutana katika darasa letu la hekima na busara, bado Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Allah Musa, ala haula wala quwwata, qula lahu qawlan layyina, huyo kampe maneno mazuri. Ikiwa huu ni upole kwa yule mtu ambaye amefanya machafu na maovu, ndugu zanguni, maovu na machafu kafanya hivi mtu kama huyu. Je, yule mtu ambaye tu hata hakufanya hayo wala hakuua mtu, kazini tu, kaacha sala tu, kalewa tu, itakiwa umwendee na upole wa kiasi gani? Lazima tuwe na usahali, na hii ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yuqabiluhum bilhilm, akiwakabili watu kwa upole walafu. Unajua, unaweza ukamfanya mtu kafiri usipomlingania vizuri. Umkute mtu, wewe unaswali nini? Motoni tu wewe. Atasali tena huyu? Haiwezi kusali tena. Lazima uwe na usahali. Inshallah darsa hiyo itakuja biidhnillah. Mama yake Nabii Allahi Musa alivyozungukwa na askari wale, akaogopa, akawa na wasiwasi mkubwa. Alivyokuwa na wasiwasi, lakini ulimwengu wa mbinguni hauna wasiwasi. Sasa kwa sababu nyinyi wanadamu mna wasiwasi, ndio Mwenyezi Mungu akatoa irshadati zake, akatoa instruction zake, akatoa hidayati zake, akatoa mwongozo kwa mamake Nabii Allah Musa. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam la takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Anasema wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea wahai, tukampelekea ujumbe, tukampelekea ilham mama yake Nabii Allahi Musa. Mama yake Nabii Allahi Musa, wahai alioletewa huu si wahai kwamba malaika Jibril, kwa sababu ndo anaeleta wahai kama wahai wa manabii. Kuna mwingine ni muha ilaihi na mwingine ni mabuuthun. Fabatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Wa auha rabbuka ila nahl, Mwenyezi Mungu akampa wahai nyuki. Anaeletewa wahai tu moja kwa moja, huyu ni rasul. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kulla rasulan nabiyya, na si kila rasuli, kila nabii ni rasuli, bali kila alokuwa rasuli automatically huyu ni nabii, yeye atapata wahai wa malaika. Wengine wote wanapata tu ile ilhamu, fikra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wewe unaweza ukaipata hii. Ndio Mtume sema fa idha tasabat ummati saqatat min ainillah, umati wangu ukitukanana utatoka katika rehema za Mwenyezi Mungu. Wakizozana nusiat barakatal wahyi, watanyimwa baraka za wahai. Ilham, ilham bado zinatokea tokea ukiwa mwema.
Lakini tukizozana hizi zote zinaondoka, zina escape hizi. Kwa hiyo hata mama yake Nabii Allah Musa alipata tu ile ilhamu. Ilhamu inamwambiaje? Ardhiihi, an ardhiihi, mama usiogope, ukimzaa tu Musa usitizame askari, we mnyonyeshe. Fa idha khifti alaihi, kama bado utakuwa unaogopa tu, falqihi fil yam, mtupe kwenye kisima, tena kirefu, tena ni mtupe kwenye kisima. La takhfi wala tahzani, tunakuonya vikali, usiogope kwamba atakufa maji, hafi huyo. Wala tahzani, usihuzunike kwamba hutopata ulezi, mtoto mwenyewe ndo huyo huyo. Kwa nini usihuzunike? Inna raduhu ilaiki, tunakupromisi wallahi tutakurudishia huyu. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya miongoni mwa mitume. Wanasema watu wa balagha, aya hii imetumia fasaha kali kubwa katika aya moja, fihi amrain nahyain wa bisharatayn. Aya moja ina amri mbili, ina makatazo mawili, na hiyo hiyo ina bishara mbili. Amri mbili za mwanzo, mnyonyeshe, hutaki muue, mtupe katika maji hayo. Makatazo mawili, usiogope, usihuzunike, hili ni katazo. Bishara mbili, tutakurudishia na huyu atakuwa miongoni mwa mitume. Sasa anataka kuzaa, wale askari wakapata dharura ya kuondoka kabla hajazaa. Walivyoondoka tu akazaliwa Nabii Allah Musa. Akalia, mamake akamweka mikononi, mwanangu, fadhali wameondoka, kumbe wa kiume, labda watarudi sasa hivi. Akamtupa kwenye tanuri la moto, akamtia kwenye tabut, akamtupa kwenye tanuri la moto. Ile muhuma na hofu, kumbe nitamua huyu mtoto, la ilaha illallah. Sasa nitafanya nini mimi kumlea? Lile sanduku akalitia kamba, nyumba yao chini unapita mto Nile, basi akaliachia kama dirishani, lile sanduku linaenda huko, linaelea huko. Wakija wakitizama jamaa hawamuoni, anaona muda huu Musa njaa inamuuma, anavuta lile sanduku lile, kisha alivuta, anakuja anampa maziwa. Akishakamamia maziwa ya mamake, analiachia tena. Siku alivyoliachia moja kwa moja ilikaenda na ile kamba ikakatika. Na hivyo katika anavuta, imekuja hewa, sijui ikakata mtu, limekatika yenyewe, likaondoka. Allah asemaje? Waltaqatahu ala fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa haman wa junudahuma kanu khatiin. Mabinti warembo walikuwa wakigeuka na kuzunguka na kucheza katika bustani na shamba la Firauni lenye kupita mto ule. Wakaliona sanduku linaelea, wakalikamata, wakalipokea. Waltaqatahu ala Firauni, wakamuokota watu wa Firauni Musa. Walivyombeba kufungua ndani, he, mna mtoto tena, mtoto mwenyewe wa kiume huyu, kabla hata mambo hayajakauka tunampelekea ofisini kwake Firauni, ama tutatunzwa sie na atasakwa mwenye mtoto huyu, kwa nini akupeleka akanyongwe? Lakini Mwenyezi Mungu anasema liyakuna lahum aduwan wa hazana, lakini huyo walombeba huyo ili awe kwao adui mkubwa, na ataleta uadui mkubwa baina yao, wa hazana, na atakuwa husni kwa sababu ataivunja dola ya Masri. Lakini Mwenyezi Mungu akikufichia mambo, hata uyakwepe vipi, pale unapoyakwepa ndio yanapotokea. Na hii ndio miujiza mikubwa ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema inna Firaun, huyu Firauni huyu, wa Hamana, na waziri wake Haman, wa junudahuma, na askari wao wanaopokea amri mbaya kutoka kwao, kanu khatiin, walikuwa wakosa wakubwa.
Ukitumia katika lugha khata ni tikraran wa mikrara, ni yale makosa ya kurudia rudia. Walikuwa wakosa hawa, wakiua mara kwa mara hawa. Angalia Mwenyezi Mungu akielezea fasaha ya maneno haya, akamtaja Firaun, akamtaja Hamana waziri, akawataja askari hawa soja wote, akasema wote ni wakosa, japo wanapokea tu amri. Ni kuonesha kwamba wewe ukitumwa jambo ovu na wewe umeshiriki. Na hapa nisikilizeni sana Waislamu, ukiona watu mwizi huyo huyo, kamata huyo, wewe kaingia hapa au choma moto huyo, atakachofanywa na wewe umeshiriki. Watu hawajui, wanaropoka tu, umemwona akapita hapa, kisha anapewa hukumu si yake, na wewe umeshiriki. Naye tunayo sana haya. Mtu mmoja anaambiwa na bosi wake, letee kalamu, letee na karatasi, nataka nitie saini ya hukumu ya kunyongwa mtu fulani. Lete mfanyakazi, letee kalamu. Yule mfanyakazi akagoma, akaambia na wilha anta, chukua mwenyewe. Nichukue mwenyewe tena, wewe si ndio mfanyakazi wangu? Akaambia naam, yote nitafanya, lakini midamu utakakutia saini ya kunyongwa mtu, hata mimi nikikusogezea hiyo peni nitakuwa nimeshiriki mauaji. Na wilha anta, chukua mwenyewe. Kwa hiyo ukome kusema tumetumwa sasa tutafanyaje? Ndio uharibu biashara ya mtu. Sasa bosi kanituma nikamtongoze yule mke wa mtu, nitafanyaje? Nitafukuzwa kibarua yake. Akizini na we umezini. Kuna mambo la ta'atul makhluqi fi masiyatil khaliq, usimtii kiumbe hata awe mzazi wako katika kitendo cha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaingia katika uovu ndugu yangu Muislamu. Wakampeleka mpaka kule. Walipofika mpaka kule, Firauni asema iftah, emfungua tuone. Alofungua sanduku lile ni mkewe, ambaye mkewe ni Bibi Asia binti Muzahim. Na Bibi Asia ana kauli yake ndani ya Qur'an, wamraata Firaun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Amepigiwa mfano na huyu Bibi Asia. Basi akawa mkewe Firaun, Bibi Asia huyu ni binti wa mzee Muzahim kule Masri, wale walomlea Nabii Allah Yusuf. Na Firauni alienda kumposa mama yetu huyu akiwa mtoto mdogo tu. Alipofika pale kwa baba yake mzee Muzahim akamwambia, zawijni bintak Asia, niozeshe binti yako huyu Asia. Alikuwa mdogo. Baba yake akamwambia, mwanangu hawezi mambo ya ndoa, ni binti mdogo. Akamwambia, nitakuua kama hutaki kuniozesha, nitakuua mimi sasa hivi. Na ni kweli muuaji. Mzee akamwita binti yake akamwambia, mwanangu, tizama hii sura kwanza, kisha huwa watu wangapi? Salimishe mwenyewe roho yako na mimi nisalimu roho yangu, olewa mamangu. Akamuoa kwa dhulma hiyo. Na ndio maana Sayyida Asia hajamuafiki Jazar Firauni hata mara moja. Sasa yeye akafungua lile sanduku la Sayyidina Musa. Alivyofungua yakakutana macho yake na macho ya mtoto Musa. Walivyotizamana hivi, Mwenyezi Mungu akajaza mapenzi makubwa ya mama Asia kwa mtoto huyu, na Nabii Allah Musa naye mapenzi makubwa akampenda Asia kwa mara ya mwanzo kumfungua. Wasema awwalul lahdha idrak, Mwanzo wa kupenda kitu ni uone kidogo. Kipita pahala nguo imening'inia, ala, unarudi tena, shilingi ngapi hii? Hata mke uliooa, ala, kanishtua moyo, mimi siwezi kumkosa huyu. Lazima macho yaone, yapeleke salamu kichwani, ingie katika brain coordination mpaka katika moyo, moyo unafanya, mwili unafanya maamuzi. Kwa hiyo alipofungua macho hivi tahamakia, akampenda mapenzi makubwa sana. Pale pale akasema maneno ambayo yamerekodiwa na Qur'an. Waqalat imratu fir'aun qurratu aynin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Akasema mkewe Firaun, mume wangu Firauni, huyu mtoto huyu tofauti na wote unaowachinja, qurratu ainin li walak, kitulizo cha roho yangu, cha macho yangu mimi, na hata sio mimi peke yangu, hata na wewe. Asa an yanfa'ana, pengine atatufaa sana huyu mtoto. Wanasema yakitumika maneno ya asa mara nyingi inakuwa kweli, na kweli aliwafaa, kwa sababu mtoto huyu alisababisha imani kuu kuthibiti katika moyo wa Bibi Asia alaiha salam. Au natakhidhahu walada, au tumfanye mtoto wetu, kwa sababu sisi hatuna mtoto. Firauni huyu wa Musa pia hakuwa na mtoto. Lakini unaona sasa, ukiona mafirauni wengi, yule wa Mtume sallallahu alaihi alosimuliwa chanuo limedondoka, asema mtoto wa Firauni, lakini huyu wa Musa hakuwa na mtoto. Na kuna mambo mengi hapa, kwa nini alikosa mtoto. Ujue Mwenyezi Mungu fa'alun lima yurid, anafanya anayoyataka. Kama alimfanya mgumba na kujiita kwake Mungu, hakuweza kuwa na mtoto. Japokuwa kuna masala wanasema watu wengine, alikuwa Bibi Asia akimtega kidogo Firaun na ile habari mke wake, maanake alikuwa akimshushua sana, haelewani naye. Mara nyingine wanawake wanafahamu kubwa, mara nyingine wanawake. Alikuwa zamani mtu mmoja anaitwa Sharif Mushrif. Sharifu huyu akatakadimishwa asalishe Tanzania hii, kufika msikitini pale ili asalishe, akavua lemba lake lile, akaanza kufukuza kwenye mimbari. Watu wote Waislamu watizamana, hii sala ya leo hatari kweli kweli. Akafukuza, jasho linamtoka, ambia haya, istawu atadil aqimu sufufakum, Allahu kwanza akaganda bar ya sala hii Sharifu huyu, bismillahir rahmanir rahim, mpaka baadaye assalamu alaikum wa rahmatullah. Watu wakamuuliza, Sharifu, ulikuwa unafukuza nini wewe? Anasema mbwa alikuwa anakatiza katika kaburi la Mtume Muhammad Madina. Nikaona ni muwahi asije akakatiza. Watu wasema, du, Sharifu ana macho makali, Tanzania mpaka Maka, tena ikafika mpaka Madina, kamuona mbwa anakatisha kwenye kaburi la Mtume. Baba mmoja akayabeba ya maneno kichwani, hii ni kweli, bila hata ya kuchuja. Dini yetu ni ya hoja, lazima uchuje kidogo. Shekhe, habari hizi nzuri, madalil wala dhalika, ushahidi wake unatoka wapi? Si dini ya kifua mbao unalotaka useme tu. Akampelekea mke wake, mke wake akamwambia, mume wangu haiwezekani. Anasema wanawake ni wepesi kukufuru, utapata dhambi, siwezekani. Na kati yule bwana Sharifu. Akamwambia nitaka kuona usharifu wake, mwambie aje nyumbani, mkaribishe nyumbani Sharifu, nitakuandalieni chakula. Mume hajui. Akamwambia Sharifu, leo tumewekewa chakula kitamu na mke wangu, tunaomba tupate baraka zako. Mke akawasogezea pilau, pilau ile akaficha mayai chini, lakini mayai yote kaweka upande wa mume wake na nyama zote kaweka upande wa mume wake. Akawasogezea, wanaanza kula. Mume kila akipiga tonge nyama, Kila akipiga tonge mayai, Sharifu kila akipiga tonge kiazi. Mume akawa anajisikia vibaya. Sharifu akiotea nyama inatokea nini ile iliki, viungo vile, hakuna nyama, hakuna yai. Mwanaume akakasirika, akamwambia mke wake, ama leo umeniaibisha. Sharifu huyu unafanyia mambo ya kiuni kama haya, chakula gani unaandaa namna hii? Akamwambia mume wangu, huyo si Sharifu. Sasa yeye kaweza kuona mbwa huko Maka kwa Mtume, kashindwa kuona nyama iko upande gani? Sharifu gani huyu? Sasa kweli inawezekana huyu hakuna cha Sharifu wala Sharifa hapa, kufungana kamba. Wanawake wanafahamu mambo. Kwa hiyo Saida Asia alikuwa akimuita Firauni, njoo mai wao, njoo mpenzi wangu. Sasa unajua mwanaume akishaambiwa hai talak, shajiandaa, shajikwatua, niko sawa, anakuwa mwenda azimu, sawa mke wangu, kisha anamsubiri, anamchezea kidogo. Akishataka kufanya lile tendo, bibi Asia anasema nipishe, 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 nivae nguo zangu, nipishe, nipishe, nipishe. Kwa nini tena maidia? Ambia natamani sana kufanya, lakini naona haya kufanya jambo hili na Mwenyezi Mungu. We si Mungu, utaka kufanya na nini na kiumbe? Ambia kweli kweli kweli, lisahau mimi Mungu basi. Hali mzigo, anaumia tu. Si wache jambo hili. Alafu na nyingine anamtega, basi maskini hamu zake zimeisha. Mungu, lakini kumbe Mungu, kumbe Mungu. Huu uungu utanishinda na utakushinda kweli. Siku moja anamkuta toilet, kajisaidia. Mama Asia anasema la haula wala, ambia nini wewe? Ambia kumbe hata Mungu naye ajisaidia chooni. Akaambia hata sijajisaidia mimi, nikaangalie habari zako. Ambia kaangalie kama nimejisaidia, kaangalie. Mama Asia akaenda kuangalia ili Mwenyezi Mungu kumpa mtihani Firaun. Alipotizama tu ile haja yake imegeuka wale ndege wale mbaiwai wa mvua wale. Akasema si unaona nilikuwa nimeumba. Mara nyingine inageuka mende, anasema unaona uungu wangu nimeumba. Niwalihi man anazidi kupotoka tu. Sasa sisi hatuna mtoto. Akamwambia la, inawezekana mtoto mwenyewe atakayekuja kuniua kesho ni huyu huyu. Mchinje, isbahu bisura, hamna cha kusubiri hapa. Mama Asia asema wallahi huwezi kumchinja, ngoja nikuoneshe wanawake ni nani. Si unajua siku nyingi na kuzingua yale mambo, na mara nyingine hata Mungu anaweza akapata ladha ya viumbe vyake, si ndio hivyo? Hem, twende ndani. Kufika kule kutomaswa kidogo, akiwa kifuani pale, Mama Asia akabadilisha uzi wa sauti, akamwambia sasa, mume wangu vipi kuhusiana na habari ya yule mtoto? Mimi nampenda, unanyima mrembo wako kama mimi. Na alikuwa mrembo tayari. Unajua wanasema kiungo cha mwanaume kikisimama yankusu aqluhu, akili yake inapungua. Ndio maana ukifika pale kwa mkeo mama fulani, sasa we baba fulani kuhusiana na watu, haya haya, hamna shida, sawa. Yani unaitikia tu, akili hamna tena hapo, mpaka upate huo usalama huo. Si ndio hivyo jamanini? Naam. Na ukichelewesha unaweza ukabaka. Kuna watu wengine vyumba havina staa, usikia vurugu huko ndani, watu wanabakana mtu na mke wake, kwa sababu anasema shauku inapungua. Hawana subira wanaume, hapo tumetahiniwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anataja huru la aini. Wasingewekwa watu wangeuliza, mbona kitu fulani hatujasikia huko peponi? Na ukisikia mawaidha ya pepo yakitajwa, ukisikia wanawake sijui nini, ndo watu wanatoa masikio namna kama hii. Mpaka mmoja alimuuliza Mtume, Mtume, huko hayo mambo yatapatikana huko peponi? Watu hawana subira, anauliza. Mtume alikuwa akisimulia tu, kuna dora fulani, mimi nitakuwa nishakufa, huo mji mtauteka, mkishauteka mtamuua mfalme, mtamteka binti yake mfalme wa thamani, na atakuwa mrembo binti huyu. Sahaba mmoja asema, Mtume, naomba hizo zama zikifika, huyo binti nipe mie. Niachie mie ya Rasulullah. Mtume ambia, inshallah na wewe zama hizo utakuwepo, utamchukua. Kweli Umar aliteka ule mji, nafikiri ilikuwa kisa. Sasa Waislamu wanagawana mateka yale, anasema kabla ya mgao, huyu binti wangu mie niliomba zamani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wanapendwa na wanaume.
Mwanamke mmoja anakuja anaambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nakupenda, bora nikwambie live unioe tu. Mtume akaona saili balaa, pengine hajampenda. Mwingine kaongeza pembeni, Mtume unashangaa shangaa, ka vipi huo mzigo nipe mie bwana. Nipe mie. Mtume mbia basi chukua. Sasa alivyotomaswa namtaka yule mtoto, akasema fa amma laki fa na'am fa amma li fala hajata la, kwa ajili yako sawa, mchukue mlee, lakini mimi simpendi. Naweka kituo tukim sana. Ikafikia hatua sherehe kubwa, ikawa sasa Musa anaitwa mtoto wa Firauni. Akawa Musa sasa anataka kunyonya, akawa anakataa manyozi yote. Allah asema waharramna alaihi maradhi'a min qabl, tulimharamishia vifua vya wanawake siku mbili, mtoto hajanyonya analia, na Bibi Asia anampenda sana, anamkumbatia, lakini kila mwanamke anaambiwa huyu akinyonya huyu wewe utapata mshahara mkubwa. Kila mtu hataki. Mwisho kabisa akampeleka sokoni ambako watu wengi wanaingia. Basi bango pale, kabla hujaingia sokoni, jaribu maziwa yako. Kila anayepewa maziwa anakataa. Mama yake Musa akafikia moyo wake farighan, chakali amechanganikiwa. Wa asbaha ummi Musa, wa asbaha fuadu ummi Musa farighan, alipambaukiwa na mawazo makubwa. Alikaribia antubidi bihi, aseme ningepotelewa, nimepotelewa na mtoto, na angesema angeharibu. Laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin, kama tusingemzuia ili aendelee kubakia katika waumini. Hawasimulii matatizo yao, wanamwachia Mwenyezi Mungu, tukamzuia asiseme. Waqalat li ukhtihi qussi, akamwambia dada yake Musa, mama qusihi, hebu fuatilia fuatilia habari zake, pengine utasikia, hata kama keshachinjwa njue tu roho na tumbo la uzazi wa watu si wazuri. Kusihi, fuatilia. Akafuatilia dada yake Musa, fabasrat bihi an junubin wa hum la yash'urun, akawaona kwa pembeni kutizama yule Musa, yule mdogo wangu, akasogea mpaka pale, akatambua huyu ni mdogo wangu, lakini wao hawajamjua. Akaona mtoto hataki kunyonya, akawaambia hal adullukum ala baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun. Kina mama msipate tabu, nikuambieni nyumba ambayo huyu mtoto atakubali kunyonya mara moja. Watu wakanyanyua masikio, hii serikali hii, unajuaje atakubali? Au ndo kwa mama yake? Maana tunamtafuta mama tumuue. Akapoteza siasa, wa hum lahu nasihun, kwa sababu huyu mama hakuna hata mtu mmoja mtoto ashai kukataa kifua chake, akampamba mama yake, kifua chake kinanukia nukia mama huyu. Wa hum lahu nasihun, na atampa nasaha Musa. Nasaha gani? Anajua kuimba zile nyimbo za kitoto mpaka ataacha kulia na atanyonya. Tupeleke. Faradadnahu ila ummihi, Allah asema tukamrudisha mpaka kwa mama yake, kai taqarra ainuha wala tahzan. Alivyorudishwa kwa mama yake, wanashangaa kapupia lile ziwa yule mama, ili atulize roho yake asihuzunike. Walitaalama, lakini ajue anna wa'da Allahi haqq, ahadi ya Mungu ni kweli, tulimwambia tutakurudishia. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi maskini hawajui ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Anna wa'da Allahi haqq, tuamini Waislamu. Baada ya hapo akaambiwa mama yake Musa, twende ukaishi kule. Asema la, mimi na mume wangu na maisha yangu. Basi akaletewa mtoto pale ndani, akawa ananyonyesha huku analipwa mama yake Nabii Allah Musa. Thumma madha, kisha baada ya hapo inshallah tuvumilie, darsa ijayo tutaendelea na kisa hiki. Ni kipana sana, lakini pia tusameane zile dondoo dondoo ambazo tunaruka kwa sababu ni kipana sana kisa cha Nabii Allah Musa. Nikushukuruni kwa kunisikilizeni na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.